We, hii mambo ya Oga Obinna guys haishi. Saizi nasikia wako kwa bio za mambo na gari, okay? Lakini sijakuja hapa juu ya mambo na gari, ya ile gari Obinna alikuwa anasema sijui ilikuwa ya loan, iko na lease, mambo kama hayo. So sijakuja juu ya gari. Nimekuja kuna watu wenye kwa comment section nikimwambia demu wa Facebook asioreke na Oga Obinna na nyinyi mnaniokota. Okay? Guys, mimi nataka niwatume. Muende muangalie video yenye Oga Obinna alifanya 2 weeks ago. Video ndio hii hapa. Hii ndio picha ya the thumbnail. So muende muangalie hii video, alafu mtarealize ama you'll get kitu yenye namaanisha nikisema mimi siwezi taka demu wa Facebook aoreke na Oga Obinna. Kitu ya kwanza, demu wa Facebook is very very young. Okay? Kwenda kujiekelea stress za watoto wakubwa, na ni watoto wako almost, yani wanatoshana na yeye like size, yani ukiangalia tu mwili yao watoto na demu wa Facebook wanatoshana hivi. So that video it was 2 weeks ago, na hata hatukuwa tumesikia hizi stories za Liz zenye zina trend saa hizi. So watoto walikuwa wanaongelelea mambo ya ex. Guys, I think pia hatukutilia maanani that time, because hatukuwa tunajua ex ni nani, ama yani mambo ya ex, yani ni kama tulikuwa kwa giza. Watu wengine walikuwa wanafikiria ex ni demu wa Facebook, na wengine tulikuwa tunafikiria maybe
Pia tulikuwa tunafikiria, wengine wetu tulikuwa tunafikiria ni Liz Kawila. 'Cause guys, mnakumbuka hapo awali ile time it was like I think mwezi wa 11 hapo Oga Obinna kulitokezea kuwa walikuwa wana date na that lady, na watu wengi wakasema ai, kwani Oga Obinna alikuwa na date na Liz ilhali ako na nani? Ako na demu wa Facebook. So mimi nimesikiza wale watoto wakimwambia baba yao, wanawaambia I'm sorry, niliwapitishia mambo magumu sana, ama niliwapitishia kwa shida na relationship zangu, okay? 'Cause kitu ya kwanza mjue, Oga Obinna walikuwa wanakaa kwa nyumba moja na that woman mwenye anaitwa Liz, okay? So ile time yenye walikosana, Oga Obinna had to shift ama kuhama. Akahama kwa huo mwanamke sasa, akaenda kuanza kukaa mahali kwingine. Sasa na watoto wake. Akaacha Liz kule na mtoto wake, na yeye sasa akahama na watoto wake. So kuna that trauma, okay? Watoto walikuwa washazoea kukaa na ule mwanamke, sasa tena wameletwa sasa mahali pengine, ule mwanamke hayuko, okay? Na ukisikiza vizuri, wale watoto hawakumpenda ule Liz hata kidogo, hawakumpenda. Hata wanamwambia baba yao, ukileta mwanamke, acha sisi kwanza tumwangalie, tuone kama ako sawa ama tunampenda. Na hapo ndio guys nilikuwa nawakumbusha, nawaambia guys, mnakumbuka time yenye demu wa Facebook aliendanga, watu wengine mtasema ni content, okay? Lakini watoto huwa wanaongea kitu yenye iko ndani yao. Kuna time demu ya Facebook alipelekwa na Oga Obinna kwake, na akakuwa wanakaa chini pale, anamuintroduce kwa watoto wake. I hope mnakumbuka wale watoto wakimkataa live live. Watoto walimkataa demu wa Facebook live live, okay? Okay, watu wanaweza sema okay, watoto wanafaa wakuwe controlled na baba yao. Lakini baba yao mnasikia like wale watoto wawili, kuna this Brianna na ako kaboy. Inasemekananga kuwa ama Oga Obinna alikuja kwa mtandao akasema Mama Ada alikuwa anawatesa ama aliwapitishia mambo magumu sana. So torture, okay? Because hata saa hizi kuna kwa hiyo story tu utasikia kuna mmoja anasema ati sijui tulipitishiwa nini, na mwingine sasa aka kaboi kanamwambia we hujui hiyo torture, hujui torture ni kusema nini wewe, sisi na Brianna ndio tunajua what is torture. Akimaanisha hivyo anamaanisha unajua sasa mamake Ada si ndio alikuwa anakaa sasa na Brianna na ako kaboi sasa na Ada na aka sasa kasichana kadogo kanaitwa Rora, okay? So wale ndio inasemekana walipitia trauma na sasa na huo baby mama. Na hata Oga Obinna kwa hiyo video amesema
Pia yeye alipitia a very very hard time na huo baby mama. Sasa ni mamake nani? Mamake Ada. Aya. Sasa hao watoto wanasema huyo mwanamke alitupitishia mambo magumu sana. Such that kale kasichana kadogo kanaitwa Lola kanasema huyo ex wako alinipatia sweta na akafanya nini? Na aka, sorry guys, simu yangu inazima. Alinipatia sweta na akaichukua. Okay? And let me tell you guys, the moment watoto wanajua wanakuwa protected kwa mtu mwenye anakuja, au watoto kiburi yenye itawajaa ni mingi sana. Cause kitu tu kidogo tu hivi itakuwa ina happen, wanakimbia kwa baba yao, wanamwambia. Na baba yao cause hataki kuwafirisha, anaenda anauliza mtu mwenye ameoleka pale. So tuseme ni demu wa Facebook yuko pale. Atakuwa anaenda anamuuliza demu wa Facebook, anamuuliza, anamuita baby. Sasa anasikia hao watoto wana complain, mmefanyana nini? Unaona? And you know he's a man, okay? And he love his kids. Oga Obinna anapenda watoto wake sana. So he will protect the kids, okay? Naye demu wa Facebook, kwa sasa ndio sasa watu wengine wanasema aoreke na Oga Obinna abaki kwa stress. Mimi kama ni mimi, let me tell you, naweza mwambia demu wa Facebook, you got a very very good opportunity ya kukaa maisha mazuri, ya kuwa na mtu mwenye hana mtoto, mzae watoto, muanze maisha upya, okay? Muanze maisha upya wewe na mtu mwenye atakuoa. Muanze life sasa hapo. So guys, achani kukaa kama mnamforce. Kama wewe hujaingia kwa ndoa and you don't know how it is ama how it can be, nyamaza. Nyamaza. Usione ati Obinna ako na jina, ako na magari. Behind the scene mambo zingine zinakuanga very very difficult, okay? Mimi niko hapa naangalia tu vizuri, namuona Oga Obinna ni wale watu wa kuojaoja. Na the moment aliona demo wa Facebook, kichwa ya Oga Obinna iliharibika. Iliharibika kabisa. That's why hangemuona Liz tena. Kichwa yake iliharibika kabisa. Akaona sasa yeye mwenyewe akaanza kuona demu wa Facebook sasa ndio anamfaa. Lakini sasa ule mwenye alikuwa anaona anamfaa hapo awali akakuwa tena hamfai. Sasa hao watu wenye wa kuojaoja guys wanakuanga hivyo. Na watu wenye mnaniambia ati namuita maraya, mi hakuna mahali nimemuita maraya. And I don't even have problem na kuojaonja, okay? Lakini kitu yenye nasema ni mimi namwambia demu wa Facebook, demu wa Facebook tafadhali, learn for your life baby girl. Kama utakaa hapo na hao watoto, my friend, na kama ni kumdate Oga Obinna, mdate uko nje, lakini usiende kwake. Usiende kukaa na familia yake my friend, utakapitia. Wale watoto utapata wengine wanakupenda, wengine wanakuchukia, wengine cause yani wamelelewa hivyo, wameonyeshwa hivyo already, wale watoto wameonyeshwa. Nimesikia ako kasichana kanaitwa Ada kakisema, ukileta mwenye utaleta ama mwenye utakuwa in love na yeye usimlete hapa. Unasikia? Usimlete wapi? Usimlete hapa. Cause wale watoto saa hizi ni watu wakubwa, ha? Wako na freedom. They don't want to be controlled by anyone, okay? So maisha yao, mtu mwenye anaweza wa control ni baba yao, na kupelekewa mtu mwingine pale itakuwa ni shida sana, To be controlled with the person, cause kitu ya kwanza they are very very protected by the father, okay? And they know that their dad always protect them no matter what, okay? Na kitu yenye najua ni ati this guy, watu wenye wanaweza kosa, ukisikiza hizo video guys, it's very very bad to judge. Venye mnaniambianga niache kujudge, but kuna watoto wawili najua maybe demo wa Facebook akaoreka pale wanaweza kaa vizuri. So mnaona huyu msichana anaitwa nani? Brianna. Brianna, she's very very cool. Na huyu mwingine anaitwa nini? Brianna na aka kaboy kengine. Au wanaweza kaa nao, lakini Ada na Rora wako very very touched to their father, such that hata akikuwa na mtu mwingine hawataki. They really really love their dad so much.
Such that mtu mwenye tu I think wanaweza furahia kumuona na yeye ni mama yao, lakini mtu mwingine hawezi furahia. 'Cause wanampenda sana baba yao. And guys, sasa hapo sasa ndio ile respect haiwezi kuwa, 'cause hao watoto wanajua they really, wao wanapenda baba yao and their father loves them back, okay? So wale watoto hata in case of something, unajua mtoto ni mtoto tu. Hata mimi huyu wangu huwa namwambia mama usifanye hivi, na anaenda anafanya. So sometimes nitajam nimwambie nitakutandika, Nitakutandika. Sometimes hata namwambia osha hizo vyombo, namrudisha, namwambia hazijang'ara, osha tena. Na hivyo hivyo ndio kufunza mtoto. Hakuna ati vyenye utasema ati mtoto ati atagrow agrow tu hivyo kukaa chini na simu, haiwezekani. Lazima mtoto umfunze, especially kama wewe ni unakaa na huo mtoto, lazima umpatie mafunzo yenye inafaa, okay? Mwambie mam, nataka uchukue chupi zako uoshe, okay? Ama baba nataka uchukue innerwear zako uoshe, okay? Saizi hii life my friend ni mtoto anakaa akiwa under the parent, okay? Na the moment Oga Obinna ata marry, mtu mwenye atakuwa na yeye pale, huyo ndio atakuwa sasa kama mama ya wale watoto. Anafaa kuwa respected sana sana. So guys, mimi I hope mnanielewa, cause tu najaribu tu kuexplainia, sijui kama mnanielewa. Kindly go watch that video na mtaona na mtaisikiza vizuri na mtaniambia nyinyi bado mnakaa tu ama bado mnakwamilia tu Oga Obinna aoe demu wa Facebook. Go watch that video alafu kuja uniambie bado umeshikilia tu Oga Obinna amuoe demu wa Facebook, and do you think demu wa Facebook atakuja kukua happy in that marriage? So guys, mi nawapenda sana. See you in the next video. Take care. Bye bye. Kindly subscribe, share my videos, like and comment. Nawapenda sana. Bye bye. Much love.